Hapa nimetembelea Kigamboni Kisota kwa Mkolea hapa. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba iliyopo mjini. Nyumba hii imejengwa kwa ramani ya vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 300. Umiliki ni hati ya wizara na bei yake ni milioni 80. Nyumba ni hii kama unavyoiona, ipo mita 400 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara ya lami. Lakini pia kwa mbele kuna msingi wa frame ambao ni hizi hapa frame tatu za biashara. Nyumba yetu ni hii, nyumba inatazama barabara mtaa. Hii ni barabara mtaa kama unavyoona, neighborhood imenyooka sana tajiri. Kigamboni Kisota kwa Mkolea. Umeona? Mtaa mmoja mzuri sana tajiri. Kama unavyoona nyumba yetu ni hii hapa. Nyumba inahitaji kama unavyoiona tajiri. Kiwanja square mita 300, umiliki hati ya wizara, bei milioni 80. Nyumba hii inapatikana Kigamboni, Kisota kwa Mkolea. Hili ni shimo la choo tayari. Nyumba imeshawekewa magrill. Hii nyumba ipo mjini tajiri. Ushangae hiyo bei inauzwa milioni 80. Maeneo haya kiwanja cha square mita 300 ni milioni 35 na vimeadimika tajiri. Hivyo viwanja vya square mita 300 sasa hivi havipo tena. Kwa hiyo nyumba yetu ni hii hapa. Mwenyewe amekwama, ameamua kuuza nyumba yake kwa bei ya milioni 80, nyumba inayopatikana Kigamboni Kisota kwa Mkolea. Lakini pia kama unavyoona ndani kasha na kasha piga plasta ndani, mabomba yote ya umeme kashachimbia na mabomba ya maji yote kashachimbia tajiri. Kama unavyoona nyumba ni hii, neighborhood imenyooka sana. Kigamboni Kisota kwa Mkolea, karibuni. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.